Mamia ya wafuasi wa chama cha ODM kaunti ya Busia wamepinga vikali mipango ya uongozi wa chama hicho chini ya gavana wa Busia Daktari Paul Otuoma kuandaa hafla ya sherehe za kuadhimisha miaka 20 ambayo imenuiwa kufanyika tarehe 28 katika shule ya msingi ya Bukiri, eneo bunge la Funyula. Wafuasi hao wakiongozwa na Moses Ouma, Eric Were na Frederick Ohonjo wamesema kuwa hafla hiyo ni ya kitaifa na inapaswa kuandaliwa mjini Busia bali sio mashinani, ili kuwezesha wafuasi kutoka maeneo bunge yote 7 kuhudhuria bila kung'ang'ana. Wamesema kuwa kamwe hawatahudhuria sherehe hiyo ambayo itafanyika tarehe 28 mwezi huu na badala yake watafanya sherehe mbadala katika uwanja wa michezo wa Busia, huku wakiwemo kuwa hafla hiyo imeandaliwa na watu ambao sio wanachama halali wa ODM.
Kwa hivyo tunataka kusema kwa kauli moja, gavana, sisi tunakupenda na tumesema hii anniversary kuzaliwa kwa chama ya ODM, chama ya ODM kufikisha miaka 20, hiyo itafanyika katika katikati ya Busia ambayo ni stadium ya wapi? Ya Busia. Anything ambayo inafanyika kule Bukiri, hiyo sisi hatujui. Otuoma ametoa national function kupeleka kwa village yake Bukiri Primary to Ebunandi village, it's 150 meters, whereby Otuoma amechukua function ambayo ni national function kupeleka wapi? Kwa boma yake. Chama na function ya tarehe 28 ifanyike wapi? Ifanyike wapi?
Na leo tumekuja hapa kwa ofisi ya ODM kwa haki zetu, hatubembelezi, kwa haki zetu. Na tunaambia number one, tunaambia Raila Amolo Odinga, baba wetu mkombozi wa Kenya tangu nizaliwe mpaka leo, usifuate fisi, fuata wananchi. Number one, sisi kama members wa ODM, sisi kama watu wenye wamekufa na chama cha ODM, tunanyanyazwa na wale watu wenye sio memba wa ODM. Ni maajabu sana. Mheshimiwa Barasa, gavana wa Kakamega, wakati sherehe ilikuwa alifanya Kakamega Town. Mheshimiwa Gladys Wanga, gavana wa Homa Bay, wakati walikuwa na sherehe, Gladys Wanga alifanyia wapi? Town. Inakuwaje Busia County sherehe, wananchi wa Busia wanakufa na Raila 24/7, wanachukua sherehe ya ODM wanapeleka kwa boma la gavana wa ndege Paul Nyongesa Otuoma, na katikati ya Busia County ni stadium yenye iko Busia County. Na hii ujumbe nataka kutumia ndugu yetu Osotsi. Busia ni tofauti na Vihiga. Busia ni tofauti na Kisumu, chairman wangu Anyang' Nyong'o. Na Busia ni tofauti na Homa Bay. Busia ndio huwa inaamua kura ya Raila Amolo Odinga. Na tunataka kusema kama mnajua kwamba Busia ndio huwa inaamua. Tarehe 28 tumepeleka hii mkutano Bunandi. Mkuje mjue ya kwamba Busia ndio inaamua. Stadium tutakuwa na watu 100,000 watakuwa huko. Na Bukiri tutakuwa na watu 400. Na tumesema kufa na kupona Busia County tutafanyia stadium.
Kwa nini leo function ya ODM inapelekwa kwa kichaka? Kwa hivyo sisi kama wana ODM tunasema haitatendeka kama bado tuko wazima, unless waue Mungu watuue ndo wafanye function huko.
Kwa boma ya mtu.
Sisi ikifanyika huko Bukiri hatutaenda, hatutahudhuria na haituhusu, haituhusu.
Sisi function yetu itakuwa stadium. Hey.
Kwa hivyo sisi tunasema kama function itakuwa Bukiri, sisi tutakuwa na function yetu pale Busia Stadium ya kuomboleza madugu zetu wenye tumaliua 2023 hapa Busia County wakati ya maandamano.
Busia Stadium.
Pili, nasema kwamba event ya tarehe 28, ningependa kumwomba Baba Raila Amolo Odinga kwa ile upendo ambao tuko nayo, tutakuwa Busia Stadium tukikusubiri uje utuzungumzie na utuambie kwamba chama hii kwamba 2027 tutakwenda barabara gani. Ningependa kusema hii weakness ambayo uongozi wa nchi iliweza kutusababishia 2022 elections, tukapoteza kiti ya ODM ambayo leo hii tuna mbunge wa UDA Teso South. Tukaja pia tukapoteza kiti na Mbale, tukapata Mulanya independent.
Hii yote ni makosa ambayo ilitekelezwa na viongozi wachache wa chama. Hiyo ndio sababu na kuomba Baba Raila Amolo Odinga usisikie maneno ya viongozi wengine ambao wanahitaji kuvunja na kuharibu chama kama venye walifanya 2022.
Na kule kaunti ya Bungoma, chama